Tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu 2021 tulipokea taarifa za kiintelijensia ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba kuna mtu mmoja ambaye anajihusisha na dawa za kulevya. Tuliambiwa jina lake kwamba mtu huyo alikuwa anaitwa Bwana Saidi Kesi Mbasha. Kwa hiyo tulizifanyia kwanza tathmini taarifa hizo, na baada ya kuzichambua tukabaini kwamba ni kweli alikuwa anajihusisha na biashara za dawa za kulevya, na katika kujihusisha kwake katika dawa za kulevya alikuwa na kundi maalum ambalo alikuwa ameliandaa ambalo walikuwa wanashirikiana katika kupokea na kusambaza dawa za kulevya. Taarifa zilionyesha kwamba huyu Bwana Saidi Kesi Mbasha alikuwa na marafiki zake wa kike wawili na rafiki yake mmoja wa kiume ambao alikuwa anawahusisha katika biashara hii ya dawa za kulevya. Tulifuatilia tukagundua kwamba hata hivyo walikuwa wanakaa katika maeneo tofauti. Hawa marafiki zake wa kike alikuwa amewawekea sehemu mbili, mmoja alikuwa amempangishia sehemu nyingine na mwingine sehemu nyingine, na huyu rafiki yake wa kiume naye alikuwa anakaa sehemu nyingine. Kwa hiyo tulifuatilia tukajua maeneo ambayo wanayokaa. Baada ya kujua maeneo wanayokaa tarehe hiyo 3, niliandaa kikosi kazi ambacho tulikigawanya katika makundi matatu kulingana na maeneo ambayo watuhumiwa walikuwa wanakaa. Watuhumiwa hao, mmoja alikuwa anaitwa Joseph Abdalla Dalidali. Huyu taarifa tulizipata kwamba yeye alikuwa anakaa Mbezi Beach. Kwa hiyo niliandaa timu moja ambayo itakwenda Mbezi Beach kwa ajili ya kumkamata na kumpekua. Mtuhumiwa mwingine alikuwa anaitwa Alu John Mlungwa. Huyu taarifa tulizozipata tuligundua kwamba yeye alikuwa anakaa maeneo ya Kijitonyama. Kwa hiyo kundi moja nalo nilisaini litakwenda Kijitonyama kwa ajili ya kumfuatilia huyu. Na mtuhumiwa mwingine alikuwa ni mwenyewe Saidi Kesi Mbasha, ambaye naye tulibaini kwamba alikuwa anakaa Kinondoni A. Na huko Kinondoni A huko huko alikuwa na rafiki yake mwingine wa kike anaitwa Fatuma Shabani Shomari. Kwa hiyo tuliandaa makundi matatu. Kwa hiyo tarehe hiyo 3 sasa mwezi wa 3 2021 tulimkamata Bwana Joseph Abdalla Dalidali, ana jina maarufu ambalo linaitwa Blessing Bryson. Tukampekua, lakini kwa bahati mbaya tulibaini kwamba huo mzigo hapo kwake ulikuwa umeshatoka, lakini tulimshikilia kwa sababu tulikuwa tayari tuna taarifa kwamba ni miongoni mwa watu ambao wanashiriki katika hiyo biashara. Wakati anapekuliwa yeye, kundi lingine lilimkamata mtuhumiwa mwingine ambaye ni Alu John Mlungwa. Wakaanza upekuzi. Huyu walipompekua sasa huko alikokuwa amepanga, wakamkuta ana paketi 31 za madawa ya kulevya aina ya heroin, ambayo baada ya kupelekwa kwa mkemia mkuu na kuyapima uzito yameonekana yana kilogramu 30.6. Wakati huyu anapekuliwa, tayari kundi lingine lilikuwa limeshaingia kwa Bwana Saidi Kesi Mbasha. Huyu Saidi Kesi Mbasha siku hiyo alikutwa akiwa na rafiki yake ambaye anaitwa Fatuma Shabani Shomari. Kwa hiyo na wao hapo upekuzi ulianza. Baada ya kuwapekua katika chumba chao hicho, wakawakuta wana bangi misokoto mitatu. Vile vile walikuwa na pesa taslimu ambazo tayari walikuwa wameshauza madawa ya kulevya shilingi 12,261,000. Vile vile walikuwa na fedha za kigeni USD 14,000.
Watuhumiwa wote hao walikusanywa kwa pamoja, tukaanza kuwahoji. Kimsingi walikiri kama dawa zote hizi zilizokamatwa kwa Aru John Mlungwa zilikuwa zimetokea kwa Bwana Saidi Kesi Mbasha, na alikuwa akiendelea kuzisambaza kwao, na walikiri kama mzigo mwingine kwa bahati mbaya walikuwa wameshauuza. Tulifuatilia tukagundua kweli zilikuwa zimeshauzwa, zingine zilikuwa zimeshapelekwa mikoani, ambako hata hivyo bado tunafuatilia kuona kwamba kama zitakuwa bado ziko kwenye mzunguko ili ziweze kukamatwa. Lakini kama ninavyosema siku zote, sisi huwa hatuishii kuwakamata tu, huwa tunataka tujue hizi dawa zinaingiaje. Kama mnakumbuka siku za nyuma niliwahi kuwaambia kwamba tumekuwa na tatizo la mipaka ya ambayo ni mikubwa, ambayo kimsingi kunakuwa na sehemu zile ambazo sio rasmi ambazo wanaweza wakapita, ambazo labda wakati mwingine vyombo vya ulinzi na usalama vinakuwa haviwezi kupita, maarufu tunasema vichochoroni. Lakini tatizo tumebaini hata hizi dawa zimeingia kutoka Msumbiji, na yupo raia mmoja wa Tanzania ambaye yuko kule Msumbiji ndiye aliyetuma hizi dawa. Jina lake tunalihifadhi kwa sababu bado tunaendelea na uchunguzi kwa ajili ya kutaka kuhakikisha na yeye tunamtia nguvuni ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kimsingi hao wote walipohojiwa wamekiri kama wanajihusisha na biashara hizi za dawa za kulevya, na hizi dawa za kulevya walikuwa wamezipokea Msumbiji kwa ajili ya kuzisambaza hapa nchini. Pamoja na kuwakamata huo hawa watuhumiwa ambao wamekamatwa na kilo 31, tumeona vile vile tutoe tathmini ya kipindi kifupi tu hiki cha kuanzia Januari mpaka sasa hivi, kazi ambazo zimefanywa na jeshi la polisi katika kupambana na dawa za kulevya katika kipindi hiki kuanzia Januari tarehe 1 Januari mwaka huu mpaka sasa hivi, kimsingi zimeshakamatwa kilogramu za heroin 31,672, kokeni imeshakamatwa gramu 0.7, bangi zimeshakamatwa kilogramu 5481.571, mirungi imeshakamatwa kilogramu 2002.7723, na mashamba ya bangi ambayo yameshateketezwa kwa kuharibiwa ni ekari 20. Jumla ya watuhumiwa 832 wamekamatwa kutokana na makosa yote kwa ujumla ya dawa hizi za kulevya. Kama ambavyo kila siku nimekuwa nasisitiza, ukiangalia hawa watuhumiwa waliokamatwa wote, kama mngefanikiwa kuwaona, umri wao wote watatu ni miaka 24, mmoja ni miaka 26. Unaweza kuona ambavyo vijana wetu sasa hivi wameingia kwenye janga la madawa ya kulevya. Kwa hiyo mimi niendelee kutoa onyo kwamba zipo kazi nyingi za kufanya. Vijana hawa waache kujiingiza kwenye dawa za kulevya, kwa sababu wamekuwa wakitumika kufanya biashara hizi za kulevya na kusababisha wapoteze future yao. Miaka 24 ni kijana mdogo, anaweza kufanya kazi zingine ambazo zinaweza kumpatia kipato. Nitoe onyo kwa watu ambao wanaendelea kuwatumia vijana hao kwa ajili ya kuwatumia kuuza dawa za kulevya kwamba mapambano safari hii ni makubwa na tutahakikisha wote tunaweka mikononi. Jitihada zitafanyika kwa kila aina, hata hawa ambao wameamua kutumia mbinu za kwenda kukaa nje ya nchi ya Tanzania na kutuma, tutafanya kila jitihada kwa sababu hizi ni nchi ambazo zina ushirikiano mzuri. Tutafanya kila aina ya ushirikiano mpaka tuwatie mikononi waje kujibu tuhuma zao zinazo wakabili. Hata hivyo vile vile Niwaombe vyombo vya habari muendelee kutoa msisitizo katika kuwaelimisha vijana wetu wajiepushe na kujiingiza kwenye majanga ya madawa ya kulevya, kwa sababu zipo kazi nyingi sana. Kati ya hawa watuhumiwa waliokamatwa, kimsingi ukiangalia huyu Lulu John Mlangwa ni mwanafunzi wa chuo cha uhasibu. Sasa kujihusisha na dawa za kulevya moja kwa moja ameshakatisha masomo yake na amekatisha future yake. Kama angekuwa amepata elimu ya kujua asingejiingiza kwenye madawa haya, asingeshawishiwa kujiingiza kwenye madawa haya na akakatiza future yake ya masomo, kwa sababu huwezi kujua huko mbele angekuwa nani. Kwa hiyo niwaombe muendelee kutusaidia kutoa elimu kwa vijana, waache kujiingiza kwenye dawa za kulevya, kwa sababu zitawapeleka katika maisha ambayo si matarajio yao.